Mchungaji, tumeona Simba dhidi ya CS Constantine Benjamin Mkapa. CAF wameshusha lungu. Vipi? Simba itatoboa kucheza bila mashabiki Benjamin Mkapa?
Ni mechi ambayo ni ya kawaida sana. Kwa kawaida anakujeje? Simba kashafuzu. Kama Simba kashafuzu, ni mechi ambayo Simba labda atatafuta tu nafasi ile ya kwenda kuongoza kundi. Ndo malengo ya Simba, aende akaongoze kundi and then baada ya kuongoza kundi akutane na mtu mshindi wa pili. Safari kwenda nusu finali itimie, na yale niliyotabiri kwamba Simba atacheza finali yatimie, ndio picha halisi inavyokwenda.
Tuliona mara ya kwanza kwamba CS Sfaxien ilionekana kama ni makosa baada ya zile vurugu kutokea Benjamin Mkapa, lakini hivi sasa tunaona Simba inaadhibiwa na shirikisho la mpira wa miguu CAF. Kwani kulikoni bwana mchungaji?
Si vile vitu vilivyotolewa, vitu vimetolewa na watu wa Simba wanaonekana wanang'oa, si kitu cha kawaida. Wametoa na wamepewa hukumu, na CAF wanaipendelea sana Simba. Ikibidi sheria labda wangefungua hata mechi tatu nne. Sasa Mzowanda yule wa CAF kapigwa mechi moja, kafungua mechi moja, basi tu mechi moja na faini basi. Hapo kwa Simba inaonekana kwamba kwa sababu ndio mara ya kwanza, Waarabu washazoea maisha hayo ya kufungiwa. Hayo ni ya kawaida sana. Simba inaonekana kwa sababu ni mara ya kwanza. Alafu mbaya zaidi Simba inaelekea kwenye ukubwa. Timu inavyokuwa kubwa, haya madhara lazima ukutane nayo. Umeelewa? Angalie mimi. Timu inavyokuwa kubwa ndio haya madhara lazima ukutane nayo, ndio ukubwa wenyewe. Ukiona unafungua mechi, ukiona mechi zingine unacheza bila mashabiki, ndio ukubwa huo. Ndio Al Hilal ndio tabia zao, Zamalek ndio tabia zao, ni kufungiwa mechi. Huo ndio ukubwa. Kwa hiyo Simba ndio anaelekea kwenye ukubwa, na mwaka huu tunaona Simba ikicheza finali. Na finali ataenda kuicheza vipi? Kama mechi ya Jumapili atashinda, tayari atakuwa anaongoza kundi, atakutana na mshindi ambaye kidogo ni afadhali, atamkunguta, ataenda nusu finali.
Manake Simba kwenda nusu, kwenda robo finali, manake hilo lilishafanyika, na unaniambia kwamba Constantine anaweza akafungwa Benjamin Mkapa.
Constantine anafungwa kwa sababu sisi tumewafunga kaka zao, tumewafunga Kimwasa Alja, tumewafunga kina nani. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu sina shaka nayo. Hasa Simba ikiwa anacheza Benjamin Mkapa, icheze kwa na mashabiki, isicheze na mashabiki. Maana ule mzimu wa nani bado uko pale, wa marehemu Benjamin Mkapa, wa Mkapa. Kwa hiyo bado unafanya kazi, usifikiri kwamba umehama. Yaani Simba akicheza pale anacheza sehemu ambayo Mkapa mwenyewe alitoka kwa kinywa chake kwamba nitajenga uwanja kwa umati huu wa Simba. Kwa hiyo ile mpaka leo inatembea. Yeah.
Manake kufungiwa sio sababu ya Simba kuto kupata matokeo chanya dhidi ya Constantine.
Wala mambo ya mashabiki yaingiani. Yaani issue nzima acheze Mkapa tu basi, hata kama mashabiki hawapo. Mashabiki hawapo na Simba atashinda kutokana na nini? Ukiwa na quality hata kama mashabiki wapo au hawapo, mpira ni ule ule. Sababu kuna sawa, kwanza mashabiki wa Tanzania hawana kanuni za kushangilia. Wao wanashangilia goli tu. Ndio watu wanakuta wamekaa tu kimya. Wakiona chenga ndio wanashangilia goli. Kwa hiyo ni yale yale tu.
Kwa yale yale.
Wala hamna jipya ambalo tutafiri.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba hivi sasa mtaangalia mpira kwenye TV, manake mtaangalia namna gani timu yenu inapambana. Lakini ni jambo geni sana kwa tamaduni za Kitanzania Simba kufungiwa kucheza bila mashabiki.
Ndio ukubwa huu sana nakwambia mimi. Yaani ukubwa hauji yaani siku zote hata hela ikitaka kuja inakuja na mambo makubwa. Mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo Simba naye ukubwa ukija, hayo lazima utembee nayo. Hayo ndio mambo makubwa. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya kufungiwa kwa Simba sio kwamba kuna athari, hakuna athari. Kwanza washabiki wa Tanzania hawana hulka ya kushangilia dakika 90. Wao wanashangilia nini asilimia kubwa? Wanashangilia tobo, wanashangilia goli, wanashangilia, ndio vitu wanavyoshangilia. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba haitaathiri chochote ndani ya Simba Sports Club.
Tukiangalia kwa upande wa Constantine wenyewe wanataka kuendelea kuongoza kundi dhidi ya mnyama Simba, lakini ukiangalia mchungaji, Simba anatamani angalau aongoze kundi ili aweze kuanza mechi ugenini ya robo finali amalizie nyumbani Benjamin Mkapa. Vipi kwa hali jinsi ilivyo unavyoona, Constantine wataweza kukurupuka Benjamin Mkapa bila kufanyiwa ubaya ubwela?
Narudia tena. Kucheza Benjamin Mkapa ukitoka na suluhu kuifunga Simba, kufanya kazi ya ziada. Ndio maana mimi nakupa sababu kwamba mechi ya Jumapili Simba Sports Club ni mechi nyepesi kwake. Nielewe mimi ninavyokuambia. Ni mechi nyepesi kwake, na sisi tumezamiria tuongoze kundi, tukutane na mshindi wa pili leo twende nusu finali kirahisi. Na mahesabu yetu hata feli. Narudia tena, watu hawajanielewa.
Benjamin Mkapa kucheza na Simba ujishike. Sio Yanga. Maana Yanga ule uwanja sio wa kwao. Simba ukicheza Benjamin Mkapa ule uwanja ni wa kwao. Kwa kinywa cha marehemu mwenyewe amesema nitawajengea uwanja. Kama kinywa cha marehemu kisema nitawajengea uwanja, ule mzimu bado unaendelea mpaka leo.
Bado ni wa Simba ule.
Ndio maana CAF anakuambia Simba kicheza Benjamin Mkapa usimtanie, anaweza kukuadhiri. Hapa anafungua mpaka National.
Anapiga.
National anafungwa Wydad. Timu namba 2 kwa ubora barani Afrika anafungwa. Itakuwa huyo nani?
Kwa hiyo ubaya ubwela utaendelea.
Lazima sio bwabwela sasa hivi tunaendeleza mpaka nje ya nchi. Tuna muda mrefu sana hatujawahi kupata sare nje ya nchi. Hatujawahi kushinda nje ya nchi. Tumeshinda, tumepata sare. Yaani kwa ujumla Simba mashindano haya ya kombe la shirikisho, Simba Sports Club kafanikiwa kupata pointi 4. Alafu kwa taarifa ambayo hujui, Simba Sports Club mashindano haya yote kila mechi kafunga goli.
Kila mechi.
Kila mechi kafunga goli. Maana yake nini? Simba inaonekana kwamba Simba ina forward kali kuliko watu wanavyofikiria. Sasa watu ukiwaambia forward kali hawakuelewi. Maana yake magoli yanafungwa kila mechi. Ndio Simba mimi nakuhadisia.
Lakini mchungaji, kuna watu wanasema Simba mmefuzu kinyonge sana, manake mmefuzu kama kwa kanuni tu imewabeba kwenda robo finali. Hamjafuzu ile kwa papatu papatu kwamba unampiga mtu unapata alama zako tatu then unaingia robo finali, lakini nyinyi kanuni mmewapeleka.
Na ukiona timu inashinda goli 3, 4, 5, hiyo timu haifiki mbali. Yaani ndio principle hizo. Ogopa timu ambazo zinaingia kwa loser, ogopa timu ambazo zinaingia kwa shida, mara nyingi sana zinaenda finali au kuchukua ubingwa moja kwa moja. Simba Sports Club ni mfumo wamekuja nao tofauti. Simba haisomeki kaka. Na wachambuzi wa Tanzania baadhi yao wana roho mbaya. Wao kwa wanategemea Simba ianguke mapema na wengine washatabiri. Sasa kinachotokea kinawashangaza mpaka wao. Mbona tulitegemea hivi na kwa hivi? Kwenye ligi anaongoza yeye. Robo finali kaingia na mechi moja mkononi. Sasa wana Simba wanataka nini? Au Watanzania wanataka nini zaidi hapo? Sababu unasema kwa patu patu ndio timu ambayo imeingia robo finali na mechi moja mkononi. Sasa mnataka nini zaidi hapo? Nimegundua kitu kimoja, Simba ina maadui wengi kweli kweli. Na mimi nitapambana nao mpaka mwisho.
Madui.
Simba ina maadui wengi sana. Mpaka waandishi wa habari baadhi yao. Yaani nikwambia hivi, Simba ina maadui mpaka waandishi wa habari. Sasa watu inafikia hatua eti watu wanajaji Simba kwenda robo finali. Timu inaenda robo finali ina mechi moja mkononi. Mbaya zaidi timu inaongoza ligi. Sasa unataka nini zaidi hapo? Alafu Yanga haijaji ambayo haiongozi ligi. Yanga ambayo haitegemei kwamba robo finali itaenda, wala haijaji, wanaijaji Simba. Ndio hapo unaweza kugundua kwamba Simba ina maadui wengi. Na mwaka huu hawatafanikiwa. Labda mchungaji nisiwepo.
Kweli?
Kazi tunaiona, nimefeli mpaka leo. Timu nasema sijafeli mpaka leo.
Robo finali hiyo.
Timu inaenda robo finali, mbona bana? Timu inaongoza ligi, nimefeli wapi? Mpaka leo mambo yangu yote niliyoyapanga, mipango yangu yote, jeshi langu lote nililopanga, hakuna sehemu nilikofeli.
Kwa hiyo barua ya CAF wala haina madhara kwa klabu ya Simba.
Inawezekana kwanza washabiki wa Tanzania wanahuruka kushangilia. Wao wanashangiliaga goli siku zote. Labda tu ile labda kwenda kuiangalia tu hivi, labda hivyo. Sisi tuliona hapa Simba anatafuta goli dakika zile za jioni, washabiki wote kimya. Kimya. Na utasema washabiki kwamba kutokuwepo kutaathiri kitu. Hakuna kitu kinachoathiri. Kwa ujumla ni kwamba hivi, wale mashabiki wawepo wasiwepo, wale tutawakanda kama kawaida, Simba itaenda robo finali.
Mchungaji, nikutakie kila laheri na
Sio itaenda robo finali. Simba itaongoza kundi. Mara robo finali ishaenda. Unajua wana Simba wamezoea kwenda robo finali kiasi kwamba sasa hivi wamesahau. Bila kujua timu yao tayari ishafuzu kwenda ya.